Wabunge ni watu ambao hawana umuhimu katika taifa letu la Kenya. Wanapokea mishahara ya bure na wanawanyanyasa wananchi bure kwa sababu wanafanya kazi ambayo inafanana na kazi ambazo maseneta wanafanya. Kwa hivyo basi vyeo vyao vinapaswa kuondolewa kabisa kwenye katiba ya Kenya. Hayo ni maneno ya seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa, ambaye ameweza kusema hivi. Anapendekeza kwamba cheo cha ubunge kiweze kuondolewa kwenye katiba kwa sababu yeye anasema kwamba haoni kazi ya wabunge. Hilo ndilo tunataka tuweze kuangalia kwa undani kabisa, tujue ni sababu gani ambayo imeweza kumfanya seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa kusema kwamba yeye anaona wabunge hawana umuhimu katika taifa letu la Kenya, wanazidi kupokea mishahara bure kabisa. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Zidi kunikopa sikio, zidi kupiga subscription, zidi kushare content zetu ili tuendelee kukaa familia kubwa. So seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa ameweza kupendekeza mswada kwamba Kenya haihitaji wabunge kabisa, na kwa hivyo basi cheo cha ubunge kinafaa kufutiliwa mbali, tusikuwe na wabunge katika taifa letu la Kenya, kwa sababu matatizo ambayo Wakenya wanapitia ni wabunge wameweza kuleta. Wabunge wanapitisha miswada ambayo wananchi hawapendi, miswada ambayo wananchi hawataki. So kulingana na Karungo Thang'wa, waondolewe. Akizungumza na mwanahabari mwenzetu siku ya Jumatatu tarehe 28 Oktoba, mwenye anaitwa Obinna TV. Unajua Obinna ni mwanahabari. Akizungumza na kituo cha Obinna TV siku ya Jumatatu tarehe 28 Oktoba mwaka 2024, Karungo Thang'wa aliweza kusema kwamba yeye anaamini kwamba iwapo itafika kipindi ambapo Wakenya watataka kuondoa vyeo kwenye katiba ya Kenya, waanzie na kiti cha ubunge, wakiondoe kabisa kwenye katiba yetu ya Kenya. Akitetea hoja yake, Mr. Karungo Thang'wa anasema kwamba kazi ambayo wabunge wanafanya hata maseneta wanaweza wakafanya. Kwa hivyo hakuna haja tukue na maseneta alafu tukue na wabunge wenye wanafanya kazi ambazo zinafanana. Nanielewa wapenzi watazamaji? Kwa sababu Karungo Thang'wa aliweza kusema hivi, nikimnukuu, "An MP is elected, then they travel to Nairobi. They leave the people they have been elected to represent and forget them and why they were elected," Karungo stated during the interview. So Karungo anapendekeza hivi, hawa wabunge wanapigiwa kura katika maeneo bunge yao. Unakuta kwamba mbunge anapotea kabisa kutoka kwa eneo bunge lake, haonekani mwezi mzima, miezi miwili, unasikia tu mbunge, mheshimiwa atakuja, mheshimiwa atakuja, hajawahi onekana mwezi mzima. Nielewa wapenzi watazamaji? Na hivyo basi wanawasahau wale ambao waliweza kuwapigia kura, wanasahau kazi ambazo wanahitaji waweze kufanyiwa. Nanielewa wapenzi watazamaji? So kutokana na hiyo sababu ambayo Karungo anasema eti kwamba wanapigiwa kura, wanahama kutoka kwa constituency wanaenda kuishi Nairobi, hiyo ndio sababu ambayo anasema eti kwamba inamchochea, anataka hicho cheo kiweze kuondolewa, kwa sababu unampigia mbunge kura badala ya kuweza Sikiliza matatizo yenu kila siku kila siku, ndiposa aweze kufanya kazi. Anahama kutoka kwa constituency anaenda Nairobi, naenda kukaa huko, asifu Nairobi, ndio wananchi ambao waliweza kumpigia kura wapo. Compared to MPs, MCAs are the local representatives who live with the people. They understand the needs of the people. So kulingana na Karungo wa Thang'wa, anasema kwamba kazi ya wabunge inaweza ikagawanywa katikati, kidogo iende kwa maseneta, kidogo iende kwa MCAs, kwa sababu MCAs wanakaa kwenye maeneo wadi yao, so wanaelewa matatizo ambayo wananchi wanapitia. Mtoto wa mtu fulani amefukuza karo, at least unaweza ukaenda katika afisi ya MCA na umpate, unaweza ukampigia simu na umpate. Lakini mtu ambaye anaitwa mbunge, unaweza ukapata tatizo, unaambiwa mtakuja kuonana na mheshimiwa next month. Kutokana na hayo kwamba MCAs ndio wanapatikana karibu na wananchi na mwananchi ndiye anawachagua hao viongozi, Karungo wa Thang'wa yeye anataka kwamba wabunge waondolewe kabisa, waondolewe kabisa, alafu watu ambao wanaitwa maseneta wapewe majukumu kidogo ya wabunge na MCAs wapewe majukumu kidogo ya wabunge. According to the lawmaker, the member of county assembly MCA's position is the most important in the country since holders interact with their constituents directly. He proceeded to claim that governors were the second most important elected leaders in Kenya because they too, like MCAs, interact directly with the people they represent and understand their needs. Sababu nyingine ambayo inamfanya anasema eti kwamba hawa wabunge waondolewe kabisa, haoni umuhimu wao. At least MCAs na magovernors wako karibu na wananchi, wanaweza wakasikiliza wananchi matatizo. Kama kuna nyumba ya mtu fulani imeweza kusombwa na maji, at least governor, at least MCA anaweza akapata ujumbe. Kipindi ambapo utapata kwamba eti MP anakuja kupata ujumbe apange safari ya kutoka Nairobi, mwananchi atakuwa ameumia. Kwa hivyo basi anasema eti kwamba hicho cheo cha MP kiondolewe. Karungo akaendelea kuwasilisha hoja yake kwamba while making his argument, he also claimed that senator position is more important than that of MP, based on the fact that this section of lawmakers passes national laws with the counties in mind. Nasikia Karungo anasema kwamba cheo cha seneta ni cheo kikubwa hapa nchini, na maseneta huwa wanapitisha sheria wakiwa wanaangalia zile sheria ambazo zitasaidia kaunti, na kaunti ndio inawafanyia wananchi kazi. Karungo therefore believes that the work of MPs do can be taken away by senators and MCAs. The Senate can vet the CS and the president approves. They can vet the IG and the president approves. They can impeach, they can remove. So we do not need over 300 so MPs, he posed. The senator further pointed out the Senate should be the only house in Kenya with a maximum of 67 senators. Nasikia Karungo wa Thang'wa anasema kwamba hakuna haja tukuwe na wabunge zaidi ya 300 ambao wanapokea pesa nyingi ambazo zinawaumiza wananchi na kazi ambayo wanafanya inafanana na ya senators. Ni heri tuondoe hizi namba nyingi za wabunge zenye haziwafanyii wananchi, tubaki na 67 senators ambao wanawafanyia wananchi kazi. Na mimi nakubaliana na hili kwa sababu sioni kazi ya hawa wabunge hata than kwenda kule bungeni, wanapewa pesa na serikali, wanapiga kelele, ndio, yes, we vote yes, na mambo kama hayo, kwa sababu mishahara ambayo wanapokea ni mikubwa, lakini hatuoni umuhimu wake.
Kama tunawaambia wasipitishe mswada wa bajeti, wanapitisha na sisi ndio tunawalipa. Sasa kazi yao ni gani? Kuna haja gani wakuwe mamlakani? Mswada huu pamoja na hoja hii ya Seneta Karungo Thang'wa wa kaunti ya Kiambu unakuja kipindi ambapo Kenya inazidi kukabiliwa na miswada mingi sana ambayo imeweza kuletwa kwenye bunge la Seneti, haswa ya kuweza kuongeza kiwango cha muda ambao rais, magavana, maseneta na MCAs na wabunge wanapaswa kuweza kuhudumu kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Na huyu huyu Karungo Thang'wa mwenye anazungumza kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto wakiongozwa na Samson Cherargei waliweza kuleta eti kwamba waongeze miaka 5 mpaka miaka 7 ambayo rais anapaswa kuweza kuongoza kwenye hii serikali ya Kenya kwisha. Karungo Thang'wa yeye aliweza kuleta mswada kwamba wapunguze miaka ambayo rais anaongoza, seneta, gavana, MCA, mbunge kutoka miaka 5 mpaka miaka 4. Na Wakenya wameweza kupendelea sana sana miaka 4, hawataki miaka 7. At least hii miaka 4 itafanya viongozi wafanye kazi. Hii miaka 5 ama 7 itaenda kuwafanya viongozi walale kabisa. Na nisikia wapenzi watazamaji. Vile vile mswada huu wake Karungo Thang'wa wa kutaka kuondoa wabunge kabisa wasionekane kwa sababu tunatumia pesa nyingi kuwalipa, unakuja kipindi ambapo mwanaharakati Eric Omondi ameweza kuleta mswada kupunguza idadi ya maeneo bunge constituencies pamoja na kupunguza counties kutoka 48, yani kutoka 47 mpaka 8. So Eric Omondi anapendekeza kwamba tuweze kupunguza counties kutoka 47 to 8. Vile vile Eric Omondi anasema kwamba anaomba kabisa cheo cha useneta, cheo cha wabunge, cheo cha useneta, cheo cha wabunge wateule pamoja na cheo cha akina mama women rep kiweze kuondolewa kabisa kwenye katiba. Activist Eric Omondi has also proposed a bill to reduce the number of constituencies in the country from 290 up to 160, and also to reduce the counties from 47 to 8. Through a lobby group, he is also seeking to have the senatorial nominated MPs and women rep representatives position abolished. So maneno ni mengi, masaa ndio machache. Unanielewa wapenzi watazamaji? Maneno ni mengi, masaa ndio machache. Nasikia kuna mswada ambao umeweza kuletwa kwamba cheo cha ubunge kiweze kuondolewa kabisa, kwa sababu Karungo Thang'wa anasema kwamba haoni kazi ya wabunge, wanatumika kupitisha miswada ambayo inawakandamiza wananchi, na hiyo kazi ambayo wabunge wanafanya is the same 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 work ambayo maseneta wanafanya. So Karungo anasema kwamba taifa letu halijiwezi, kwa hivyo hatuwezi tukahitaji wabunge zaidi ya 300 kufanya kazi ambayo maseneta wanaweza wakafanya. Kwa hivyo ni heri tuweze kuwatuma wabunge nyumbani wote, tubaki na cheo cha useneta. Na mimi nakubaliana na hiyo. I don't know what is your take, but mimi nakubaliana kwamba tuweze kuondoa cheo cha ubunge kwa sababu hatuoni kazi yao. Kuna wabunge ambao hawajawahi zungumza bungeni na waliweza kuchaguliwa. The likes of Oscar Sudi amezungumza kwa bunge, lakini hapa nje kelele pia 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 pia, lakini bungeni hazungumzi. Kuna wabunge wengi sana ambao bungeni hawawezi wakazungumza, hapa nje wanapiga kelele. Ama bungeni hawazungumzi, hapa nje hawazungumzi. Sasa tunashindwa wako wapi?
I don't know what is your take. Je, unaunga mkono maneno yake Karungo wa Thang'wa kwamba cheo cha ubunge kabisa kiondolewe? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio. Tupatane kwa kanda ijayo, wapenzi watazamaji.